Ni ufalme wa nini? Wa roho. Kwa hiyo ukiwa katika mwili na unapima vitu vya kimwili tu, hautaelewa hizi vitu. Ndio maana watu wengi wanamjua Yesu, lakini wachache wamemjua Kristo. Kwa sababu Kristo ni viwango vya roho, Yesu ni mwili. Ndio maana wote wanashika Yesu, wanakamata Yesu, wanapiga Yesu, wanaua Yesu, lakini hawaelewi ndani ya huyo Yesu kuna mwingine aliyefichwa anaitwa Kristo. Hawamuoni Kristo. Wananena na Yesu, wanapiga Yesu, wanatembea na Yesu, lakini hawajaelewa Kristo, kwa sababu Yesu unamuona na macho, Kristo unamuona kwa kufunuliwa. Macho ya roho ndiyo inaona Kristo. Macho ya mwili inaona Yesu, macho ya roho inaona Kristo. Kama hapo mmenielewa. Kwa hiyo Kristo ni wa kufunuliwa, Yesu ni wa kuona. Niliwaambia hapa alipokuwa nanena na wale wa jamaa, nawaambia hata kabla ya Ibrahimu wenu kuwepo mimi nipo. Wakamwambia, huyu hata hujafikisha miaka 50. Ibrahimu ulimuona lini? Ha? Akamwambia kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi. Wakasema sasa kama ni hivyo utaelewa lugha ya mawe. Wakaanza kuokota mawe kumpiga. Watu kama wewe tunatandika mawe. Sasa hawaelewi yule anayenena pale sio Yesu. Anayenena pale sio yule aliyezaliwa miaka 30 iliyopita. Anayenena pale ni Kristo anayekaa ndani ya huyu anayenena. Alikuwepo yeye mwenyewe akatengeneza dunia hii akaiweka pale. Kwa hiyo amekuja ndani ya dunia aliyoitengeneza mwenyewe, aliyeiumba, na dunia haijamtambua. Kwa sababu gani? Ni wa kufunuliwa. Yohana akawaambia, mimi nawabatiza na maji, lakini kati yenu kuna mwingine mkubwa anayenizidi, sistahili hata kushika kamba za viatu vyake. Jamani mkuu, mimi ni sauti tu. Mpaka wengine wakatuma waneno wakasema, Yohana tuambie wewe ni nani, kwa sababu unatuchanganya. Wewe ni nani? Wewe ni Kristo? Akasema mimi nimewaambia mimi sio Kristo, Masihi sio mimi, lakini kati yenu yupo Kristo. Sasa kila mtu akaangalia mwenzake, wanaangalia wanaona huyu ambao tunaona hapa ni mwana wa Yusufu, mtoto wa Yusufu aliyetengeneza kitanda nacho lalia. Kitanda changu nacho lalia nilinunua kwa kiwanda cha huyu. Mwingine anasema mimi cupboard ni huyu, kiwanda cha babake ndio kilitengeneza cupboard zetu. Na headmaster yuko pale akasema watoto wangu shule wanakalia viti vilitengenezwa na huyo jamaa. Sasa nani atakayesema huyo ni Kristo huyo? Kwa sababu gani? Sio wa kuona na macho, ni wa kufunuliwa. Hebu ninene kidogo hapa kidogo. Pigia Yesu makofi vizuri, piga vizuri, ninene kidogo hapa. Kwa hiyo angalia jirani yako mwambie na wewe tu ni utanielewa. Mwambie na wewe ukiniona utanielewa. Ndio shida tuko nazo makanisani siku ya leo. Mungu analeta mtu kama huyo, amekaa pamoja na wewe, amekupatia rafiki ambaye ni mkubwa. Baada ya miaka 2 kuanzia leo umebarikiwa kuwa naye. Sema amin. Tulienda Morogoro tukahubiri kwenye shule fulani ya chuo kikuu. Sasa tumefika hapa, mimi niko hapa kwa Christina Shusho hapa mchungaji na hubiri. Wakasema jioni wanaleta mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam atakuwepo. Mimi nilikuwa na hiyo asubuhi nimeenda AIC Magomeni, nimetoka huko nimeenda AIC sijui kule wapi? Kule karibu na uwanja wa ndege huko sijui kunaitwaje. AIC nyingine iko huko kubwa. Nimemaliza huko nimerudi hapa jioni, mkuu wa mkoa amefika, yani security iko tight. Mimi nikaangalia, unajua mheshimiwa lazima utamuona ndio huyo. Hata kama hujamuona tutajua ni huyo. Mimi nikaingia hivi, wameniketisha pale, naona mheshimiwa ananifanyia hivi. Sema tena huyo mheshimiwa ndiye ananifanyia hivi, kwani nani alimwambia? Kumbe jamaa ananijua mimi simuelewi, simkumbuki. Aliposimama kuhubiri anaambia watu, mtumishi wa Mungu unanikumbuka? Nasema sikumbuki. Sema sisi ni matunda yenu, injili mlioleta Morogoro chuo kikuu.
Huyo mheshimiwa aliyetoka huyo sio Makonda. Sema amina. Sema sisi tulianza kuhubiri kwa sababu yenu. Tulipowaona mnahubiri. Yaani hapo watu wote, kwa sababu nilikuwa nimehubiri hapo wiki nzima. Watu wananiangalia na macho ya kutosha wakaweka mpaka meno, eh? Kwa sababu gani? Vitu ni vya kufunuliwa. Unaweza kuwa umekaa na yeye, na waliokuwa wanakaa na Makonda pale chuo kikuu hawakuelewa huyo ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam miaka fulani. Sasa Mungu amekuweka na waheshimiwa hapo, wewe unawaona na macho ya kimwili, hutambui ni watu wa aina gani baada ya miaka miwili mitatu. Angalia jirani yako, mwambie anazungumzia mimi hapa. Ni wewe. Huyu ambaye amekaa pamoja na wewe huyu hajaelewa. Kwa sababu gani? Ameshakupima na viatu, ameshakupima na style ya nywele, ameshakupima pima. Hata saizi nilipokuambia nenda na huyu amekaa kando na wewe, ashakupima. Angalia jirani tena, mwambie vipimo vyako sio kamili, sio sahihi. Vipimo ashakupima. Ashakupima, ameangalia nguo, ameangalia style ya nywele, ameangalia nini, akakupima hapo. Kumbe wewe huwezi kuingia ndani ya vipimo vyake. Wewe ni zaidi ya vipimo vyote vya dunia hii, kwa sababu ufalme wako sio wa dunia hii. Sisi ni watu wa roho, na vyote vya roho ndio vinaeleweka kwetu. Piga makofi kidogo, nianze kuhubiri kidogo mahali hapa. Kwa hiyo watu wengi wakikuangalia saa hii, kuna wengine wameshakupima wanasema huyu hawezi kuhubiri injili. Wengine wameshakupima huyu hawezi kuimba. Wengine wameshakupima huyu hawezi kufanya kitu huyo. Mpaka wengine walipima Masanja. Tulikuwa na askofu pale, Masanja akitoa ushuhuda na askofu anatoa ushuhuda. Alipotafuta Masanja akamleta hapa, watu wameshapima huyu hawezi okoka, hawezi fanya nini. Kwa sababu gani? Wana vipimo vyao vya kiulimwengu. Lakini kumbe vitu hivi sio vya ulimwengu, hizi vitu ni vya roho. Kile kilichomleta Yesu hapa duniani ni kututoa ndani ya mwili atuingize katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana mtu alipoanguka kutoka ulimwengu wa roho akaanguka katika ulimwengu wa mwili, anarudia ulimwengu wa roho kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Alikuja Yesu akabeba mwili, akasulubisha mwili ili atuondoe katika mwili, aturudishe katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana shetani alikuwa hajawahi sikia ni nani huyu anatembea hapa duniani akiwa ndani ya mwili, na ni 100% mwili na ni 100% roho. Akachanganyikiwa alipomuona Yesu anatembea hapa duniani. Mungu alipotangaza pale kwenye mto wa Yordani, Yesu alipobatizwa, anasema mi wewe ndiwe mwana wangu ninayependezwa naye. Baada ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake. Hiyo ndiyo ishara pia Yohana alipewa kwamba yule utakayemuona Roho akashuka juu yake kama jiwa, huyo ndiye atakayebatiza watu na moto na Roho Mtakatifu. Nataka nitangaze mahali hapa, tukiwa tungali hapa ndani ya mwili huu, kuna vitu ambavyo Bwana ameficha vya roho katika miili yetu. Angalia jirani yako, mwambie nywele zangu zisikusumbue, kiatu changu kisikusumbue, mahali ninakaa pasikusumbue, mavazi ninayovaa yasikusumbue. Mimi ni zaidi ya vyote ninavyoona saa hii. Nimemwomba Bwana afungue kanisa ya leo macho, watu wafunuliwe wenzao ni watu wa aina gani, kwa sababu nikiangalia wote walioko mahali hapa Mito ya Baraka, baada ya wiki moja, mbili, tatu, mwaka mmoja, miwili, hamutafanana vile mnavyofanana saa hii, kwa sababu vyote ambavyo aliweka ndani yenu vinakwenda kulipuka na vitashangaza wote waliowazoea zoea, kuanzia wote walio kanisani na wote mliozaliwa nao na wote mtakaokutana na wao. Hakuna yeyote anayeamua wewe ni nani. Mipango yote Bwana ameshaiweka katika ulimwengu wa roho. Patia jirani yako tano ya juu, mwambie mimi ni zaidi ya vile unavyoniona. Wanaokupima na viatu wachana nao, Wanaokupima na staili ya nywele achana nao. Wanaokupima na mwili wako, umbo wa mwili unakaa vipi, achana nao. Wanaokupima na nyumba unayolala ndani, walikutembelea wakaona mahali unakaa, wanasema yule jani amepigwa sawa sawa. Nataka nitangaze kama nabii wa Bwana mahali hapa, kuna watu watahamishwa mahali wanakaa na Mungu mwenyewe. Vyote vya roho vikizaliwa, kuna vitu vitatendeka hapa. Nimesema vya roho vikizaliwa, kuna maisha yatabadilika hapa, neno tajirika. Vya roho vikizaliwa, kuna watu hapa ushuhuda wao utabadilika. Tikisa jirani yako mwambie, mimi ni mjamzito, kuna vitu nimebeba ndani vitazaliwa. Kuna utumishi na huduma Bwana ameweka ndani, na huo huduma ukizaliwa mavazi yatabadilika. Nimesema huduma ukizaliwa, ukianza kuhubiri Injili, kuna vitu ambavyo vitatendeka havijawahi tendeka. Na itangaza juu ya watu mahali hapa walioingia hapa. Wewe subiri kidogo tu, wajawazito wote watazaa, na wakishamaliza kuzaa, nimesema kuna watu watakuja kuona mtoto. Wanaopiga makofi walienda wapi? Mito ya baraka, piga piga, Yesu asikie, piga. Angalia jirani yako mwambie nitazaa, nitazaa. Mama akiwa mjamzito atateseka peke yake, lakini akizaa kuna watu wanakuja kuona mtoto. Hawakujagi kabla hajazaa, wanakuja baada ya kuzaa. Hata Mariamu alipokuwa amebeba Yesu, hakuna hata mahali nafasi hata ya kumzaa yule mtoto hawakupata. Nyumba zote zimejaa mpaka wakaenda katika hori ya ng'ombe. Lakini kinachonishangaza, baada ya kuzaa mtoto, mamajusi wanatoka mashariki, wanaleta pesa zote, wanaleta dhahabu, wanaleta malimali. Nimesema wameleta manukato pale. Walikuwa wapi kabla hajazaa? Niulize, je, walikuwa wapi kabla hajazaa? Mbona hata mahali pa kuzalia hakukuwa? Kumbe kuna watu wanaosubiri vizaliwe. Kumbe kuna hawatateseka na chakula tena. Waliolala njaa hawatalala njaa tena. Dhahabu haitakuwa shida kwao. Nimesema watapokea. Oh, kuna wangapi wanataka hiyo neema wafikie? Inua mikono nikubatize mahali hapa, kila moja, kila moja ipokee katika jina la Yesu. Tikisa jirani umwambie nitazaa, nitazaa, nitazaa. Watikisa watano waambie nitazaa. Subiri kidogo tu, kuna vilivyo ndani vitazaliwa, vya roho vitaonekana, Bwana atavifunua. Waliokutesa watakuona na utawasaidia. Waliokataa kusaidia wewe utawasaidia. Waliofikiri wewe ni wa bure watafikiri tena. Kwa sababu gani? Kuna vitu Bwana ameficha ndani yako.